أيها الإخوة الكرام، tunaendelea na silsila ya hadith في هذه المناسبة الطيبة وفي هذا المكان المبارك. ما زال الحديث موصولا مع حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. Bado tunaendelea kukamilisha hadith ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ambayo ni hadithi ya 11 fi bab as-sabr, sawa sawa na hadithi ya 35 min awwal kitab Riyadh as-Salihin. Hadithi hii ayuha al-ikhwa tulianza Jumamosi iliyotangulia iliyopita, wiki iliyopita, na tumefika sehemu ambayo imebakia yani juz yasir min itmami hadha alhadith. Kwa hivyo tunakamilisha bi mashiati Allah azza wa jal fi hadhihi al-layla الجزء المتبقى من الحديث من حديث الباب, halafu tuendelee mbele katika hadithi inayofuata insha Allah. Tunawakumbusha kidogo, turudi nyuma ili tuunganishe maneno yaliyopita na maneno ambayo tutayazungumza leo yapate kufahamika. Hadithi Abdullah ibn Abbas ayuha al-ikhwa al-mubarakin ni hadithi inayotoka kwa Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah anasema yeye mwenyewe akisimulia, anasema qala li Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ala urika imra'atan min ahli al-janna. Ata bin Abi Rabah anatuelezea kwamba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma alimwambia kumwambia Ata, ala urika imra'atan min ahli al-janna, je, sikuoneshi mwanamke miongoni mwa watu wa peponi? Qultu, Ata anasema bala, nikasema kwani nionyeshe. Qal, akasema Abdullah ibn Abbas, hadhihi almar'a as-sauda, huyu mwanamke mweusi. Atati an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, alimjia siku moja mtume alayhi salatu wasalam. Faqalat, akasema kumwambia mtume, inni usra, mimi nina maradhi ya kuangushwa chini, kuanguka. Maradhi ambayo tuliyaeleza katika darasa iliyopita kwamba kwa lugha ya Kiswahili inayofahamika leo maradhi ya kifafa. Wa inni atakashaf, na pindi ninapoanguka kwa ajili ya maradhi hayo huwa stara yangu inaondoka, sehemu zangu za siri au sehemu zangu ambazo ni za aura hazifai kuonesha, zinaonekana. Fad'u Allah li, niombee Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu alayhi salatu wasalam akamwambia bibi huyo, in shi'ti sabarti walakil janna, ukitaka subiri na utapata pepo. Wa in shi'ti, na ukitaka, da'awtu Allah an yu'afiyaki, nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe shifa, akupe afya. Yuafiyaki ay min hadha almarad, akupe afya na akupe shifa na maradhi haya yatakuondokea. Bibi huyu alipopawa khiari hizi mbili, khiari ya kwanza ni asubiri, khiari ya pili aombewe na mtume alayhi salatu wasalam al-afia, aondokewe na yale maradhi. Fakhtarat madha? Ikhtarat as-sabr, akachagua kusubiri. Faqalat, akasema huyu bibi, asbir, nitasubiri. Faqalat, akaendelea tena kusema, inni atakashaf, lakini mimi ninapoanguka katika maradhi haya huwa ninakuwa katika hali ambayo sina stara. Fad'u Allah li an la atakashaf, kwa hivyo niombee Allah subhanahu wa ta'ala ili nistirike, nisionekane sehemu zangu za aura. Fad'a laha, mtume alayhi salatu wasalam akamwombea. Hadha huwa alhadith alladhi ma zilna bisadadi. Hii ndio hadithi ambayo bado tuendelea ikhwan kuisherehesha na kuisimulia. Tumeanza sharhi ya hadithi hii kupitia kwa ile manhaj au ule mfumo ambao tuliutaja katika darasa iliyopita, kwamba kwanza tutasoma hadithi alafu tuelezee maana yake kwa Kiswahili, inaitwa tarjama moja kwa moja kama hivi ambavyo tulivyofanya. Baada dhalik tuingie katika mabhath ya kwanza ambayo ni azwul hadith. Azwul hadith walaysa takhrij. Takhrij ni mlango mkubwa zaidi kuliko azu. Azwul hadith tunarudi katika maneno ya Imam Nawawi akituambia rawahu al-Bukhari au akituambia rawahu Muslim, akituambia rawahu ashabu sunan au akituambia rawahu au muttafaqun alayhi wa hakadha. Tunarudi katika haya maneno alafu tunayachambua kwa maana ya kwamba hii hadithi tunairejesha katika vitabu vyake vya asli. Kisha tunakuja katika masala ya pili ambayo ni masala ya tarjama ar-ruwa au tarjama turawi al-hadith. Tunataja tarjama mujaza Ya yule mpokezi wa hadithi hii, tupate faida ya sira na kujua sira as-salaf salih ridwanullahi ta'ala alayhim min as-sahabati wat-tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsan. Baada ya hapo tungoja katika mabhath ya tatu ambayo ni sharhu gharib al-hadith. Sharhu gharib al-hadith, tunaelezea yale maneno ambayo yanahitajia kuelezewa katika hadith. Kama kuna neno ambalo au tamko ingawa la Kiarabu pengine lafahamika, lakini linahitajia ufafanuzi zaidi kama ilivyotumika katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu sisi tunajua na tunasoma katika jumla ya sifa za Mtume alayhi salatu wasalam na mambo mahsus aliyopewa yeye zaidi ya manabii wengine ni kwamba amepewa u'tiya jawami'u al-kalim. Alipewa Mtume alayhi salatu wasalam jawami'u al-kalim. Maana yake ni kwamba azungumza maneno machache, maneno kidogo, lakini maana yake yaliyobebwa na maneno hayo ni maana mengi makubwa na mapana. Mabhath ya mwisho kama tulivyotaja darasa iliyopita ni tunakuja katika fawaid wal ahkam wa ad-durus al-mustafada na mambo haya ambayo yanafungamana na hadithi hii, wa huwa ahamu ma fi al-hadith. Jambo muhimu kabisa katika hadithi ya ikhwan, laysa faqat ma'rifatu الكلمات أو المفردات أو سبب ورود الحديث أو المعنى الإجمالي، ليس هذا فحسب، بل المغزى والهدف المنشود والغرض الأسمى الغرض الأساسي من معرفة الأحاديث الوقوف على تلك التعاليم المضمنة في أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، الدروس والعبر والأحكام والفوائد المستنبطة من هذه الأحاديث. Hizi durus na fawaid ambazo wanazuoni wetu wanazichambua na kuzidondoa katika maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam ndilo jambo la msingi zaidi tunaposoma hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, sio kujua maana yake peke yake, kama vile katika aya za Qur'ani tukufu. Kwa hivyo katika darasa iliyopita ikhwan, baada ya kueleza maana tafsiri ya hadithi hii kwa Kiswahili, tukaenda katika azwul hadith, tukaeleza hadithi hii inapatikana wapi katika Sahih al-Bukhari, na tukaeleza hadithi hii kadhalika inapatikana wapi katika Sahih Muslim. Hakuna haja kurejea maneno haya kwa sababu ya kuchunga wakati. Kadhalika tukasongea mbele tukafanya tarjama ya ruwat alhadith. Hapa tuna rawiyain. Rawi wa kwanza ni Ata bin Abi Rabah ambaye anaitoa hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Abbas. Kwa hivyo tukamueleza Ata bin Abi Rabah. Abu Rabah ni kunya ya babake Ata ambaye jina lake ni Aslam. Tukamueleza huyu Ata bin Abi Rabah mauliduhu, manshauhu, sayratuhu, hayatuhu, zuhduhu, ilmuhu, mpaka mwisho wa maneno kama haya. Halafu baada ya kumueleza Ata bin Abi Rabah kuhusu Abdullah ibn Abbas hatukumueleza kwa sababu tarjama yake au sera yake ishatangulia katika hadithi za nyuma zilizopita. Tukaenda katika mabhath ya tatu, gharib alhadith. Hapa tuna maneno mawili ambayo yanahitaji ufafanuzi. Neno la kwanza ni usra na neno la pili ni atakashaf. Maneno haya tukayafafanua. Tukaenda katika mabhath ya nne ya mwisho ambayo ndio tunamalizia nayo hadithi hii ya ikhwan, alfawaid, alahkam, ad-durus, al-ibar المأخوذة من هذا الحديث. Kwanza kabisa tukasema ya ikhwan, alhadith yukhadh min alhadith anna shahada limuayyan biljanna au bin-nar min al-umur al-ghaibiyya, min umur al-aqida التي تؤخذ بالتلقي من الكتاب والسنة. في درس ya kwanza ya ikhwan, الفائدة الأولى، الحكم الأول المأخوذ من الحديث هو حكم عقدي، ni hukmu inayofungamana na aqida. Anna shahadata bil janna au bil nar, kutoa ushahidi, shahada ya kwamba muayyan, mtu fulani muayyan bismi الشخص المعين، imma بالاسم au بالاشاره au بوصف وصف معين. Ukitoa maelezo kuhusu mtu makhsus, anna hadha ila aljanna au hadha ila an-nar, hadha hukmu yake ya ikhwan, anna hadha maradduhu ila alkitabi was sunnah. Marejeo yake maneno haya yanarudi katika Qur'ani na Sunna peke yake, peke yake. La dakhla fi hadha al-kalam, la dakhla fihi lil'aql wala lijtihad. Maneno haya ndani yake hayaingii akili wala ijtihad, hayaingii katika masala haya. Na tukaeleza maneno haya kwa kindani ya ikhwan kutokamana na maneno ya Ibn Abbas. Ibn Abbas amwambia Ata, ala urika imra'atan min ahli aljanna. Hadha ta'yin bil janna na shahada limuayyan bil janna. Ibn Abbas atoa shahada radhiallahu anhuma, atoa ushahidi wa kwamba kuna mtu fulani yuenda peponi. Sasa maneno haya hayawezi kutoka kwa mwanadamu wa kawaida, Lazima yawe yana mafungamano na dalili ya Qur'an au ya sunnati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya Ibn Abbas aliyatoa wapi ya ikhwan? Akhadhahu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Sababu alisema atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam paka mwisho hadithi. Lakini ghairi al-Qur'an wa ghairi as-sunnah haiwezekani kutoa ushahidi kwamba mtu fulani muayyan biwasfihi al-fulani au bismihi anna hadha ila an-nar au hadha ila al-janna, hadha min kaba'ir adh-dhunub. Katika mambo makubwa, li'annahu taqawul ala Allah, li'annahu taqawul ala Allah wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Huwezi kumshuhudia mtu maalum au mtu fulani, huyo fulani yuenda peponi au huyo mtu fulani yuenda motoni. Na maneno haya tulieleza kwa kindani katika darasa iliyopita. Darasa faida ya pili ikhwan ambayo inatokamana na hadithi hii, katika tamko la Abdullah ibn Abbas aliposema hadhihi almar'atu sauda, hadhihi almar'atu as-sauda. Wale ambao wamepita katika ilmu za falsafa na ilmu za kimagharibi kule, wamekwenda kusoma kidogo ilmu za kimagharibi magharibi kule, waweza kukwambia haya maneno kidogo hayako sawa. Ni maneno ambayo ndani yake kuna mambo ambayo yale wanayatumia maneno ya lafzi za sijui racism na nini, maneno kama haya. Wa hadha kalam batil saqit dhahir al-butlan wal fasad. Hasha an yasdura dhalika min sahabiyin jalil radiyallahu anhu wa ardah. Haiwezekani maneno haya kwamba ati Abdullah ibn Abbas ayazungumza maneno haya ati kuteremsha daraja au hadhi ya yule bibi kwa kuwa ametumia neno sauda, bali ndani yake neno hili ya ikhwan tumetoa faida, faida adhima, faida jalila kama dhakarahu ulama. Ma hiya hadhihi alfaida? Wanasema wanazuoni fi hadha alkalam dalilun ala anna alibrata inda Allah bil a'mal as-salihat wa salah al-qulub, la bil alwani wala bil ansab. Ibra kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ikhwan, laysa al-ibra inda Allah azza wa jalla bil a'mal as-salihah wa salah al-qulub, amali njema na moyo safi, moyo mzuri. Hadha huwa al-matlub inda Allah azza wa jalla. Amma al-alwan wa amma wal ansab wal qabail fahadhihi la ma'na laha inda Allah tabaraka wa ta'ala. Hii ni sisi kwa wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia hapa ulimwenguni tuzitumie. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hizi tofauti za rangi. Inna fi dhalika la ayat, ni miongoni wa kuonesha alama za upweke na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni muumba, lilalimin, lakini kwa wale walio na ilmu. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lilalamin. Mbali na hayo hakuna tena faida nyingine kwamba watu wabaguane au mambo kama haya, hasa katika masaili ya kidini au yule aliye na daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla. Na kama ingelikuwa ni hivyo basi Abu Lahab angekuwa katika daraja ya juu kabisa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anzala fi sha'nihi sura tutla ila yawm al-qiyamah, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab, wa huwa man ammu nabii sallallahu alayhi wasallam. Baada hadha ya ikhwan, tunaingia sasa katika maneno ya leo. Darsa nyingine ya tatu, funzo la tatu ambalo linatokamana na maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam. Wanasema wanazuoni fi hadha, fi qawlihi, qawli Abdullah ibn Abbas, au fi qawli almar'a, katika kauli ya yule bibi kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam, inni atakashaf, inni atakashaf. Haya maneno mawili ya ikhwan, sahali, mepesi, rahisi, lakini ndani yake kuna faida adhima, kuna dars adhim ambayo waislamu yajibu an yaqifu alayhi. Ma huwa hadha dars? Qala alulama fihi dalilun ala hirsi nisa'i salafi ala as-sitri wat-tasatturi ولو كان ذلك في حال رفع التكليف لمرض يغيب العقل. Matamko mawili haya. Alfaida fi hatayn alkalimatayn, wanasema wanazuoni fihi dalil, kuna dalili ndani ya maneno haya mawili, ala hirsi nisa'i salaf, ya kuonesha pupa ya wanawake wa salaf, wanawake wa sahaba wa tabi'in, Waman tabi'ahum bi ihsan, wale watu wa nyuma, nisa'i salaf, salaf salih, wanawake wao kwamba walikuwa na pupa ala madha, ala sitr wa tasattur, yastara, kujistiri. Walau kana dhalika, hata kama inawapelekea katika kule kustiri huko kwamba fi hali raf'i taklif, kwamba wako katika hali ambayo hawana taklif ndani yake. Ma maana fi hali adam taklif? Ay adam almuakhadha, hakuna kuandikiwa madhambi katika hali hiyo. Lakini pamoja na kwamba wako katika hali ambayo hawaandikiwi madhambi, bado wanawake wa salaf wanapupa na hamu na ghamu kubwa ya kuangalia hali ya wao kujistiri. Kaifa dhalika ikhwan? Qalu limaradhin yughayyibu al-aql. Kwa sababu ya kusema kwamba wako katika hali ambayo hawana taklif, hawaandikiwi makosa, ni kwa sababu ya ile maradhi ambayo yughayyibu al-aqla, maradhi yanayoondoa akili. Maradhi gani? Asara. Asara inaondoa akili. Yule bibi anapoanguka wakati wa sara, akianguka yule bibi akili hana akili, hana fahamu. Ndipo maana Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kama fi Fath al-Bari anasema ay tadhharu aurati min ghairi la ash'ur, min ghairi an ash'ur, aura yangu inaonesha bila ya mimi kuhisi. La tash'ur limadha? Li'annaha faqida lilwa'i, hana fahamu. Sasa mwanadamu hana fahamu ya ikhwan, hal yu'akhadh bil khata, hal yu'akhadh bil dhanb fi hadhihi al-hala? Aljawab la. Mwanadamu anapokuwa katika hali ambayo hana fahamu ndani yake, haandikiwi makosa. Haandikiwi makosa ya ikhwan. Lakini hadhihi almar'a muakhadha. Hadhihi almar'a harasat ala tasattur. Alipigania huyu bibi kubaki katika stara. Alipigania kubakia katika stara, pamoja na kwamba ya ikhwan, pamoja na kwamba yuko katika hali hii ngumu. Ndio maana wanatuambia wanazuoni dalil ala hirsi nisa'i salaf ala sitr wa tasattur walau kana fi hali raf'i at-taklif, hata kama katika hali ambayo hawana taklif ndani yake. Angalia ya ikhwan, hali ya nisaa salaf, wanawake wa salaf wa sahaba walifika daraja gani na wametupigia mfano wa kiasi gani wa juu wa kuchunga sitr na stara yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya mavazi yao. Maneno haya ya ikhwan ambayo tunayataja yanatiliwa nguvu katika sunna kupitia kwa hadithi zingine, sio hii peke yake, bali tutataja sasa hivi baadhi ya ahadith au baadhi ya athar ambazo zimekuja kutoka kwa nisaa salaf zinazotilia maana na mkazo ya kwamba wanawake wa salaf walikuwa na hamu na hirs kubwa ya kuangalia masala yao ya satr. Kaifa dhalik? Akhraja al-Imam at-Tirmidhi fi jami'ihi عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة. Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hadith amepokea Imam Tirmidhi, asli hadithi fi sahih Muslim. Imam Tirmidhi amepokea hii hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, man jarra thawbahu khuyalaa, mtu yoyote ambaye anayeburuta nguo yake, nguo yake inapoburuta, khuyalaa, kwa sababu ya kibri, kwa sababu ya kibri, lam yanzur Allahu ilayhi yawm al-qiyamah, Allah subhanahu wa ta'ala hatamwangalia siku ya kiyama. Maana ya kuwa hatamwangalia Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamah, ay lahu adhabun alim wala yarhamuhu Allah tabaraka wa ta'ala. Yoyote anayeburuta nguo yake, yoyote mtu ambaye nguo yake ni ndefu, lam yanzur Allahu ilayhi yawm al-qiyamah, Allah tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu hamwangalii siku ya kiyama. Haangaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu siku ya kiyama kuna wanadamu wengine ambao Allah tabaraka wa ta'ala atawaangalia na wengine Allah tabaraka wa ta'ala hawaangalii. Sasa wale wanadamu ambao hawaangaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala hata watizama, maana yake hana haja nao, maana yake masiruhum ila an-nar, masiruhum ila jahannam, ila adhab, fala yanzuru Allah tabaraka wa ta'ala ilayhim.
Kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaangalia ni wale ambao watakaowarehemu, na wale watakaowarehemu wataingia peponi. Tayib, aliposema maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam, mkewe Ummu Salama fahimat min lafdhati man anna hadhihi lafdha shamila lirijali wan nisa. Hii tamko la man min alfadh al-umum katika ilmu ya usul, min alfadh al-umum, aingia hapo ndani mwanamume na mwanamke wote wako ndani. Sasa Ummu Salama alipofahamu kwamba hapa kuna mwanamke yuingia hapo kadhalika ndani, wanawake wanaingia katika ibara hii, akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, fa kaifa yasna'na an-nisa'u bidhuyulihin ya Rasulullah. Sasa ushatuambia maneno haya, wanawake wafanye vipi na mikia yao ya nguo? Wanawake wafanye vipi au wafanye nini katika mikia yao ya nguo? Ikiwa na maana ya kwamba wakati wa nyuma wanawake wa salafu salih nguo zao zilikuwa zikiburuta, zilikuwa ni ndefu tena zinaburuta nyuma kwa sababu ya kujistiri. Nguo zao zilikuwa ni ndefu mpaka zinaburuta, wakitembea utaona nguo inaburuta inamfuata. Sasa ile sehemu iliyozidi inayomfuata mwanamke katika nguo yake inaitwa dhail, dhailu thawb, mkia wa nguo, wingi wake ni dhuyul. Ummu Salama amuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, fa kaifa yasna'na an-nisa'u bidhuyulihinna, wanawake wafanye vipi kwa mikia yao ya nguo? Qala, Mtume alayhi salatu wasalam akamjibu Ummu Salama akamwambia, yarkhina shibran, yarkhina shibran, waziinue au wainue mikia hiyo ya nguo waipandishe juu kiasi cha shubiri moja. Shubiri ni kipimo cha masafa, wahdatu tul, ambayo kwa lugha ya kileo inayofahamika kwa haraka zaidi na wepesi ni sawa sawa na msamba. Msamba mmoja ni kuanzia kwenye kidole hiki cha gumba mpaka kidole katika ncha ya kidole cha katikati. Ukifanya namna hii kuanzia hapa mpaka hapa, huo ni msamba ambao ni shibiri moja. Katika lugha ya Kiarabu hii inaitwa shibr. Aliposema maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam, ashamjibu Ummu Salama. Ummu Salama amuuliza, fa kaifa yasna'na an-nisa'u bimadha bidhuyulihinna? Qala alayhi salatu wasalam, yarkhina shibran, wataipandisha ile zile nguo zao watazipandisha shubiri moja. Aliposema hivi Mtume alayhi salatu wasalam, qalat Ummu Salama akaendelea mbele kumuuliza Mtume alayhi salatu wasalam na kumwambia, akamwambia idhan tankashifu aqdamuhun, wakifanya hivyo ya Rasulullah, hivyo unavyotuambia, wanawake wakifanya hivyo, tankashifu aqdamuhunna, miguu yao itaonekana. Angalia ya ikhwan, hirs nisa'i salaf ala as-sitr wa tasattur. Wakifanya hivyo ya Rasulullah, wakipandisha zile ni mikia, si nguo, mkia unapandishwa kiasi cha shubiri moja. Kuanzia wapi? Kuanzia Kaab. Sasa pale kwenye Kaab pale weka msamba mmoja mpaka chini, ndio sehemu au ndio kiwango ambacho Mtume alayhi wasallam amekiruhusu. Weka gumba lako kwenye sehemu ya Kaab, jicho la mguu, kifundo cha mguu pale chini, piga msamba mmoja kwenda chini. Sasa hii ndiyo sehemu ambayo Mtume alayhi wasallam ameruhusu katika nguo ya mwanamke iwe inaburuta kiasi hiki. Istithna, mwanamume haruhusiwi kuburuta nguo yake, wanawake wakaruhusiwa. Sababu Ummu Salama akamuuliza, sasa wanawake wafanye vipi? Mtume alayhi wasallam akamwambia yarkhinahu shibran, wanaiwachilia au watawacha nguo zao zishuke chini kiasi au kiwango cha shubiri moja, msamba mmoja. Kwa hivyo nguo itaburuta chini kiwango cha msamba mmoja. Weka kwenye gumba lako kwenye kifundo cha mguu la guu la mwanamke, mkeo mathalan, halafu uende chini. Hiyo ndio sehemu ambayo inaruhusiwa nguo yake kuburuta. Sasa aliposema maneno haya Mtume alayhi salam, Ummu Salama anaendelea kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam, amwambia idhan tankashifu aqdamuhun, wakifanya hivyo, yani hiyo sehemu ambayo wameitaja bado miguu yao itaonekana.
Bimaana ya kwamba Ummu Salama afahamu kwamba miguu ya mwanamke ni aura, jambo ambalo wanawake wetu wengi leo wa Kiislamu hawalitambui wala hawashughuliki nalo. Miguu yao inakuwa dhahira makshufa, lakini arjul almar'a aura binassi hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam. Usije ukasema lakini haya ni maneno ya Ummu Salama. La, iqraru nabii sallallahu alaihi wasallam huwa dalil. Na lau kama yangekuwa miguu ya mwanamke si aura, Mtume alayhi wasallam angemsahihisha Ummu Salama, angemwambia la, miguu ya mwanamke si aura. Lakini aliposema idhan tankashifu aqdamuhun, Mtume alayhi salam hakumrudi. Iqrar wa iqraru nabii sallallahu alayhi wasallam hujja. Kwa miguu ya mwanamke ikhwan aura, miguu yake. Miguu hatumaanishi muundi kuanzia kwenye goti mpaka pale kwenye miguu, ni kuanzia kwenye kifundo cha mguu kwenda chini, ile sehemu iliyo na vidole, ile sehemu ile ni aura kwa mwanamke. La yanbaghi an tadhhar, la yanbaghi an tadhhar. Sasa Ummu Salama akachelea kwamba nguo za wanawake zikiteremka chini kiwango cha msamba mmoja, mguu utaonekana. Mtume alayhi salatu wasalam aliposikia maneno haya akamwambia Ummu Salama, akamwambia fayarkhinahu dhira'an wala yazidna alayhi. Basi kama itakuwa ni hivyo, basi inawaruhusu wanawake waendelee kuteremsha nguo zao chini tena zaidi kiwango cha dhiraa moja. Sasa imeongezeka, badala ya shubiri moja ikaongezeka ikawa dhiraa. Dhiraa ni kiwango gani? Dhiraa ni misamba miwili. Dhiraa ni misamba miwili. Wewe mwenyewe hapo ulipokaa kama unataka kufanya experiment, fanya experiment. Ukipiga misamba miwili, dhiraa katika lugha ya Kiarabu inatoka katika ncha ya kidole cha katikati mpaka kifundo cha mguu, cha mkono. Kinaitwa kisukusuku. Kuanzia kwenye kisukusuku mpaka ncha ya kidole chako cha katikati, hiyo ni dhiraa moja. Ukipiga misamba miwili unapata dhiraa moja. Weka gumba hapa, alafu nenda misamba miwili, unafika paka katika ncha ya kidole cha katikati. Hiyo ndio dhiraa. Sasa hii ndio sehemu ambayo inaruhusiwa kwa nguo ya mwanamke kuburuta. Sasa wanawake wa Kiislamu wana hali mbili ya nguo zao. Hali ya kwanza ni hali aljawaz, na hali ya pili ni hali istihbab. Halatul istihbab mahi ni kuanzia kwenye kaab kushuka chini shibran, na halatul jawaz ni kuanzia kwenye kaab kushuka chini dhira'an. Hiyo nguo ya mwanamke. Nguo ya mwanamume kadhalika ina hali mbili, halatul jawaz na halatul istihbab. Halatul jawaz ni kuanzia kwenye kaab kwenda juu ila nisfu saq, halatul istihbab. Halatul jawaz ila al-ka'b. Ila al-ka'b maana yake ni fawqa al-ka'b qalilan, almuhim isivuke ka'b. Hii halatul jawaz. Mmefahamika vizuri ikhwan? Sasa hadithi hii ya pili kadhalika inaingia katika jumla ya maana inayosimulia ya kwamba nisa'u salaf radhiyallahu anhunna ajma'in wa ani sahabati jami'an walikuwa na pupa na hamu na bidii kubwa kubwa kabisa ya ikhwan, ili kuonesha au ili kufanya bidii ya kuhakikisha kuwa wamejistiri kisawa sawa. Nisa'u salaf. Kwa hivyo katika hali zao za kawaida walikuwa wamehakikisha kwamba mpaka miguu yao imejificha, mpaka mwili yao yote imejificha katika hali ya kawaida. Sio hali ya kawaida peke yake, bali mpaka katika hali ya maradhi, mpaka katika hali ambazo hawana akili, akili fahamu inapotea. Lakini hamu kubwa ya mwanamke wakati fahamu yake inapotea si jambo lingine lolote, ni kujistiri. Sa'u salaf. Suala ni kwamba wanawake wetu leo wa Kiislamu hawako katika hali ya ghaibuba, wala hawako katika hali ya kupotewa na fahamu, wala hawako katika hali ya kifafa, lakini wameshughulika na kazi ya kujistiri kiasi gani, ila ayi mada. Hili ni suala zito ambalo tunafaa saa zote tujiulize sisi Waislamu, waume kama auliyaul umur na wanawake kama wanawake ambao watakaokwenda kubeba wanabeba masulia amama Allah tabaraka wa taala Juu ya stara zao na juu ya hijab zao ambazo wanazozivaa. Wanazuoni wanaendelea kutuambia ikhwan, wanawake nisaa salaf halikuwa shughulisha suala la stara wakiwa katika hali ya akili zao timamu peke yake, wala katika hali ya kupotewa na fahamu peke yake, bali wanatuambia wanazuoni walishughulishwa wanawake wa salaf na stara mpaka katika hali ya mauti, mpaka katika hali ya mauti. Nisaa salaf ilikuwa hamu yake kubwa ni kwamba astirike mpaka akiwa ankufa yuko katika stara. Kaifa dhalik? Wanasema athar almarwi bisighati at-tamrid an Umm Ja'far Asma bint Umais radhiyallahu anha, anasema qalat Asma, qalat Fatima bint Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtoto wa mtume, binti yake mtume alayhi salam Fatima, alisema siku moja kumwambia Asma bint Umais, Asma bint Umais aliyekuwa mkewe Jaafar bin Abi Talib, falamma qutila Jaafar shahidan tazawajaha Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, thumma tazawajaha Ali bin Abi Talib. Asma bint Umais radiyallahu anha, Bibi Fatima siku moja alimwambia Asma, amwambia inni istaqbahtu ma yusna'u bin nisa an yutraha 'ala al-mar'ati ath-thawb fayasifuha, fi riwaya fayasifu jasadaha. Bibi Fatima mkewe mtume, binti yake mtume alayhi salatu wasalam, mkewe Ali bin Abi Talib, anasema inni istaqbahtu, mimi nimeliona kwamba ni jambo baya, yani ma yusna'u bin nisa, lile jambo ambalo linafanywa wanawake, wanawake wa wakati wake yeye, wakati wa salaf. Sasa yale aliyoyaona Asma, aliyoyaona Fatima radhiallahu anha, linalofanywa kwa wanawake hakulipenda, ni jambo ambalo ameliona kwamba haliko sawa. Jambo gani? Asema an yutraha ala almar'a athawb, mwanamke anapokufa awekewa nguo, afinikwa na nguo, fayasifuha, nguo ile anapofinikwa nayo mwanamke mwili wake unaonekana, ya unaonekana bimaana ya kwamba ule mwili wake unaonesha vile viungo, mafasil almar'a. Katika riwaya nyingine imekuja idham, ile mafasil almar'a inaonekana kwa sababu amefunikwa na nguo peke yake. Maneno haya ya ikhwan inabidi niwaeleze zaidi mtu apate kufahamu maneno ya Bibi Fatima anakusudia nini. Zamani baada ya mtu ashakafiniwa amewekwa katika kafan, ilikuwa anawekwa juu ya khashab, khashab ambayo iko wazi, iko wazi, ndio jeneza hilo wakati huo wa zamani, wakati wa salaf. Kwa hivyo ya ikhwan, tuwe na fahamu au taswira hii ifuatayo kwamba janaiz au aljanaza wakati ule wa salaf wa nyuma ilikuwa ni khashab, ni sehemu ya ubao ambao ulikuwa uko wazi, kisha huku na huku kuna mikono miwili na huku na huku kuna mikono miwili, unabebwa huku watu wawili na huku watu wawili, halafu mtu anawekwa katikati pale, anakuwa wazi, anafinikwa, anawekwa na kafani yake. Kwa hivyo mnamuona yule maiti akibebwa, mnamuona ndio huyu hapa maiti, kafani yake ndio huyu hapa maiti. Si kama tulewa na ikhwan, ndivyo ilivyokuwa zamani. Sasa hii ilikuwa ikifanywa kwa waume na wanawake. Sasa hili jambo ambalo kwamba linafanywa kwa wanawake ndilo lilimkera Bibi Fatima. Akasema inni istaqbahtu, katika riwaya nyingine inni astaqbihu ma yusna'u bin nisa, mimi sioni kwamba jambo hili la nikera hili linalofanywa kwa wanawake, an yutraha ala almar'ati thawb fayasifuha, awekwa nguo, awekewa nguo, afinikwa na nguo peke yake, sasa ule mwili wake waonekana. Sasa Fatima likawa la mkera jambo hili kwamba yeye akishakuwa ankufa atakuwa mwili wake waonekana, ule mwili yani mafasil, ile sehemu zake za, sasa itakuwa ni hali ngumu, hali mbaya, kif mwili wake utakuwa uonekana. Likamkera ile jambo. Amwambia nani? Asma binti Umais, Asma akamwambia Fatima radhiallahu anha, akamwambia ala uriki shay'an raaituhu bil Habasha, mimi sikuonesha kitu ambacho ninakiona mimi nilipokwenda Habasha. Nyinyi mnajua kwamba Asma pamoja na mumewe Jaafar bin Abi Talib walikuwa ni miongoni mwa wale watu wa kwanza waliofanya hijra kwenda wapi? Habasha. Sasa walipokwenda kule Habasha, Asma binti Umais miongoni mwa mambo aliyoona, aliona nini? Aliona janaza. Yesh aliona janaza? Yani aliona nash. Nash sasa ni ile jeneza letu la leo. Hili jeneza la kufunikwa kwa juu hili. Katika lugha ya Kiarabu nyingine inayofahamika zaidi ni kama vile haudaj. Haudaj ni ubao uko chini, kisha kuna ubao mwingine unakuja juu, pap unafinika. Sasa yule maiti aliyoko ndani hatumuoni. Ile sasa yaitwa nash. Hii ndio aliyoiona Asma akiwa kule Habasha. Akamwambia ala uriki shay'an ra'aytuhu bil Habasha. Bibi Fatima akamwambia niambie umeona nini Habasha? Fada'at bijaraida ratba, akaitisha kuletewa vitaa vya mti wa mtende ambayo bado ni laini, haijakauka, ratba bado ni laini. Fahannatha Asma radhiallahu anha akaitukua ile mitagaa, ile vitagaa vya mti wa mtende akaipetesha, yani akaipetesha. Mnafahamu maana kupetesha sio? Yani akaifanya ibend, ndio muelewe kwa haraka zaidi. Akaitukua ile mitagaa akaifanya akaipetesha namna hii, akaipetesha ikawa katika hali ya kama qaus, akaipetesha akapetesha akapetesha, alafu akazishikanisha pamoja, akaiweka juu ya ile janaza ni khashaba sasa, maana yake ilikuwa iko wazi, akaiweka juu yake. Thumma tarahat alaiha thawban, kisha akaiweka juu ya ile miti sasa, akaiwekea nguo juu yake. Msashawiri sasa vizuri ikhwan, ndio ile jeneza letu la leo. Faqalat Fatima radhiallahu anha akasema ma ahsanahu wa ajmala, ni nzuri iliyoje fikra hii na yani ni nzuri na bora iliyoje fikra hii ambayo umeitaja. Yu'rafu bihi na'shu ar-rajuli min al-mar'a, kwa jambo hili sasa itakuwa ni rahisi kujua janaza ya mwanamke na janaza ya mwanamume. Itakuwa rahisi sasa kujua kwamba ile janaza ni la mwanamke na janaza ile mwanamke. Kivipi? La mwanamume litakuwa liko wazi, huna haja kufunika. Maana mafasil ya mwanamume laysa bi'aura, si kama vile mwanamke. Kwa hivyo atawekewa nguo kafani yake ile, basi abebwa namna hii, watu wamuona. Mpaka wanazuoni wanasema ikiwa vile mwanamume akiwekwa katika kafani namna ile inakuwa ad'a ila madha, ila tadhakkur almaut. Mwanadamu inakuwa rahisi zaidi kukumbuka mauti akimwona yule maiti pale, wamuona kwa macho yako hivi, huyu hapa maiti ankufa, sio ile kufinikwa. Sasa anaofinikwa ni mwanamke. Sasa watu sasa bibi Fatima radhiallahu anha akatoa maneno haya kueleza ya kwamba ikiwa watu wakionekana kwamba wamefinikwa, jeneza limefinikwa, litajulikana kwamba ile mwanamke, na likiwa liko wazi itajulikana hili ni la mwanamume. Wanazuoni wakasema fakanat janazatu Fatima awwala na'shin fil Islam, ikawa lile jeneza la Fatima radhiallahu anha ndio na'shi ya kwanza katika Uislamu, janaza la kwanza, kwa sababu ile iliyopita yote ilikuwa mwanamke awekwa hivi kawaida. Ya ikhwan, نستحق هذه قضيه تستحق التأمل. Hii qadhiya ambayo inastahiq waislamu wa saa zote wapitie hapa, wasimame na wajikumbushe, na saa zote wakumbushane. Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Jilbabul Mar'a al-Muslima, baada ya kueleza maneno haya akataja maneno haya ambayo tumeyasimulia sasa hivi, kisa hichi cha Fatima pamoja na Asma. Mwisho akasema hii ni hali ya wanawake wa salaf wakati wanashughulika au wanakuwa na ham na gham kubwa juu ya mwili wao, wa hunna fi halati almaut, wakiwa katika hali ya mauti. Sasa je, wanawake wetu wa leo wakiwa katika hali ya uhai watakiwa wawe vipi? Wanawake wetu wa leo wakiwa katika hali ya fahamu zao na siha yao na akili zao wanatakiwa wawe vipi? Hawana kifafa, hawana ugonjwa, hawana hali ya kupotewa na fahamu, wala hawako katika koma. Watakiwa wawe vipi?
Fakayf yanbaghi an yakun nisa almuslimat alyawm? Inakuwaje mpaka inakuwa mwanamke wa Kiislamu leo akaghurika na kudanganyika na yale mavazi ambayo yanaonekana leo kwamba ndio fashion, mavazi ambayo thiyab tasifu ajsam an-nisa, tasifu jism al-mar'a, nguo ambayo inakuja inakaba inashika mwili wa mwanamke, kifua kinaonekana inakabwa namna hii, mwili wake mwingine, sehemu yake nyingine, sehemu yake nyingine zinaonekana. Kaif? Wakati ambapo nisaa salaf lilikuwa jambo hili ni jambo kubwa zito ambalo linawashughulisha fi laili wa nahar. Kaifa yasturna ala anfusihin wa kaifa yasturna ala ajsamihin wa kaifa yasturna ala awratihin. Almar'a hadhi as-sauda alipokuwa na ugonjwa wa kifafa amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, niombee Allah subhanahu wa ta'ala nistirike. Ummu Salama amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, idhan tankashifu aqdamuhun. Fatima radhiallahu anha asema, amwambia Asma binti Umais, mimi jambo hili sikulipenda kwa mwanamke sehemu zake za mwili zinaonesha. Sasa wanawake wetu leo wa Kiislamu wako wapi? Na maneno kama haya mazito, na maneno kama haya ambayo kila mwanamke wa Kiislamu fi kulli bait min buyuti almuslimin yatakiwa maneno haya yaingie na yafahamike na yafuatwe. Kwa hivyo hadhi risala ya ikhwan udhakiru biha nafsi wa iyyakum. Yasisimame hapa maneno haya wala yasimalizikie hapa. Ni maneno ambayo ni mazito ya ikhwan, lazima tuyachukulie kwa uzito unaostahili. Sisi kama auliya ulumur, kina baba na arrijal fi albayt na ikhwan alazwaj, takwenda kuwa masulin amama Allah tabaraka wa taala, masulin ala hadhihi thiyab, ala hadhihi thiyab ambazo wake zetu wanazivaa, banati zetu wanazivaa, watu wetu nyumbani wanazivaa na wanawake zetu wanazivaa. Usiseme mimi hainihusu au sie mimi ninaye shughulika na mambo haya. Kalla. Limadha? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kwa tubebe risala hii ya ikhwan, tuanze kuwafahamisha wake zetu na watoto wetu. Jambo la kwanza, anza na mambo ya misingi. Ukishajua ya kwamba qadamul mar'a aura, anza kurekebisha hapo kwanza. Kumbe mguu wa mwanamke ni aura. Mguu wake ni aura. Sasa miguu mingapi inaonekana barabarani? Miguu mingapi inaonekana barabarani? Mingapi? Wazi kabisa. Kula aura. Qadhiyat as-satr wa tasattur ni moja katika dars kubwa ya ikhwan inayotokamana na hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Almas'ala ar-rabi'a, faida ya nne inayotokamana na hadithi hii, qawlu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, in shi'ti sabarti walakil janna. Mtume alayhi salatu wasalam aliposema maneno haya, ukitaka subiri na utapata pepo. Maneno hili kadhalika nabeba faida, na faida yenyewe anaitaja Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari, anasema fihi dalilun ala anna as-sabra ala balaya ad-dunya yurithu al-janna. Maneno haya ni dalili ya kwamba kusubiri, mwanadamu kusubiri juu ya balaa za duniani, yurithu al-janna, Allah subhanahu wa ta'ala anamrithisha yule mwenye kusubiri, anamrithisha pepo. Hii ni faida ya nne. Na faida hii ya nne ikhwan ndio sababu au ndio faida ya msingi iliyofanya hadithi hii ikawa hapa katika mlango wa sabr. Kwa hivyo ilikuwa pengine tuhitaje mwanzo, lakini takdim na taakhir la yadhur, la yadhur. Lakini hii faida ya nne ndio faida hasa ambayo inashikamana na hadithi hii kuwa katika mlango wa sabr. Kwa hivyo sababu ya Imam Nawawi kutaja hadithi hii hasa ni faida ya nne. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar, maneno haya kadhalika yamekurubiana na maneno ya Imam Nawawi katika sharh ya Sahih Muslim. Anasema fihi dalilun ala anna as-sabra ala balaya ad-dunya yurithu al-janna. Muislamu anaposubiri juu ya balaa za duniani, dunia ina balaa nyingi ya ikhwan, anwa al-balaya, Balaya fi al-amwal, baliya fi al-azwaj, baliya fi al-awlad, baliya fi al-ajsam, fi as-sihha wa ghairi dhalik. Kila aina ya bala. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri sabirin. Kul anwa' al-balaya. Allah subhanahu wa ta'ala anataka wanadamu na waislamu ala wajhi al-khusus wasubiri. Kwa hivyo hapa ikhwan tunapata funzo hili ambalo ni funzo kubwa linatokamana na maneno haya ya mtume wetu alayhi salatu wasalam kwamba mwanadamu anatakiwa asubiri juu ya kila aina ya balaa ambayo inamkumba. Bibi huyu aliyekuja kwa mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na balaa ya maradhi. Kwa hivyo mtihani wake ulikuwa ni mtihani wa maradhi. Maradhi yake ni maradhi ya kifafa. Kifafa aina gani? Tulitaja sisi katika darasa iliyopita kule nyuma kwamba as-sar'u naw'an. Kifafa aina mbili. Ma huma Ibrahim? As-sar'u naw'an. An-naw'u al-awwal الهواء الذي يكون في ماذا؟ في الدماغ. هاي inaitwaje hiyo? Inaitwa sar'u ايش؟ ها؟ Sar'u ad-dimagh? La. Inaitwa sar'u al-akhlaq. Sar'u al-akhlaq au jina lake lingine inaitwa sar'u ar-rih. Sar'u ar-rih au asar'u min ar-rih. Ni sar'u inayotokamana na upepo. Lakini upepo huo unakusudiwa upepo unaopiga unaozuia kwenye ubongo, sio upepo unakupiga nje. Yaani mtu yatembea nje akapigwa na upepo akaanguka, la, sio. Tamam? An-naw'u thani sar'u asar'u min al-jinn. Tamam. Maneno haya ni muhimu tuyafahamu ikhwan, kwa sababu hadithi hii kama tulivyotaja katika sahihi Bukhari katika sahihi yake amesema babu man yusra'u min ar-rih. Ma maana man yusra' min ar-rih? Ayu rih hadha? Ar-rih ad-dimaghi, ni ile rih ambayo inapiga ubongo, sio kafikiri ni ile ule upepo barabarani unapita nje. Kwa hivyo hii ni aina ya pili. Kwa hivyo maneno haya ikhwan, Imam al-Bukhari anatufafanulia ya kwamba aina ya kifafa iliyomfika bibi huyo sio kile kifafa cha mashetani. Wale mashetani waovu wabaya wanaoingia katika mwili wa mwanadamu na kumsumbua na kumsababishia udhia wakampa maradhi ya kifafa. La, sio hiyo. Maradhi ya kifafa aliyokuwa nayo bibi huyu ni maradhi ya kifafa yanayotokamana na ule upepo ambao unazuiwa katika ubongo halafu hauendi katika sehemu zingine za mwili. Haya ndio maradhi ambayo yalimfika huyu bibi, na akasubiri, na Allah subhanahu wa ta'ala akampa ahadi ya pepo kwa kupitia kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam alipomwambia wa in shi'ti sabarti walaki aljanna. Kwa hivyo kufika hapa ikhwan, inakuwa tumekamilisha zile faida nne ambazo tumezitaja zinazotokamana na hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi Abdullah ibn Abbas ambayo ni hadithi ya 11 fi bab as-sabr, hadithi ya 35 kuanzia mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin. Iwapo kuna swala tutauliza hapa katika hadithi hii inayofungamana na hii hadithi, tupokee kwa haraka haraka. Ikiwa hakuna swala tunakwenda mbele katika hadithi inayofuata. Naam. Fi sual au istifsar au shay. Naam, naam ya akhi. Tafadhali. Songea karibu kidogo nikusikie vizuri. Iqtarib, iqtarib. Naam. Njoo karibu kidogo pale kusikia vizuri.
Waweza kumwambia mtu labda mwenye ugonjwa huu wa kifafa, subiri utaona janna kupitia hadithi hii.
Tayeb. Haya, ahsant. Ndugu yetu huyu atuambia waweza kumwambia mtu aliye na maradhi ya kifafa usubiri walakal janna, subiri na utapata pepo. Aljawab, limadha la? Kwa nini huwezi? Na hadha huwa al-asl. Hadithi hii imekuja kufundisha hasa jambo hilo la subra. Na ndio maana hadithi hii ikawa katika babu sabr, kwamba Muislamu asubiri juu ya ile mikasa inayomfika. Haimaanishi kwamba annahu la yattakhidhu al-asbab. Haimaanishi kwamba maneno haya ikhwan Muislamu asitafute asbab al-ilaj. Haimaanishi hivyo. Waweza kutafuta asbab al-ilaj. Lakini in sabara al-muslim, akisubiri Muislamu juu ya mikasa na mikumbo inayomfika, fajazauhu aljanna, malipo yake ni pepo. Na ndio sababu ya hadithi hii kuwa katika mlango huu. Kwa Kwa hivyo dars tunasomeshwa sisi Waislamu hapa katika masala haya ni kwamba wale Waislamu waliofikwa na maradhi, waliofikwa na mikasa na mambo mazito, in ihtasabu dhalika inda Allah, wakitukulia kwamba jambo hilo watalipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fayahtasibuna ajrahum inda Allah, basi malipo yao ni pepo. Ukifanya ihtisab ya ujira wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo yako ni pepo. Hadha wa'd Allah la yukhlifu Allah wa'da. Subiri wa jazaa'uka aljanna. Kwa wale Waislamu ya ikhwan, hadhi bishara likul man usiba bimarad. Kila Muislamu alifikwa na maradhi in sabar wahtasaba ajrahu 'inda Allah. Hapa kuna sharti ya ikhwan, qaid. Alqaid huwa ihtisabu al-ajr 'inda Allah. Tukua malipo yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo yako ni pepo. Malipo yako ni pepo, kama fa'alat hadhihi al-mar'a. Naam. Naam ya akhi.
Kuhusu hayo masala ya satri umezungumzia, hususan upande wa dafni pale kwenye kuzika, anapokuja mwanamke kufunikwa ile nguo itakuwa ni satri mashruu ama mutlaq?
Naam. Naam. Naam.
Jaribu kutufafanulia na ile nguo yawekwa juu.
طيب.
Wengine wanasema stiri, wengine wanasema la, hiyo toa hiyo nguo si sunna. Jaribu kutufafanulia kidogo.
طيب. طيب ahsant. Ndugu yetu al-akh Badr auliza masala ya wakati wa dafn, ile pale kuweka ile nguo juu ya yule maiti anapozikwa. Asema kuna ile nguo inayokuja juu pale na baadhi ya watu wanaipiga piga ile nguo namna hii. Sasa anasema wengine wanasema stiri ikiwa ni mwanamke taban, na wengine wanasema ondoa hii nguo laisa mina sunna. Tukifahamu maneno ya Asma ya Fatima binti Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ala fardhi anna hadha al-athar thabit, tukisimama kwa msimamo huu ya ikhwan, fal aslu fi al-mar'a an tustar. Asli katika mwanamke ni kustiriwa. Angalia paka katika masala ya janaza ya mwanamke, kana min al-aula an tura hatta ya'khudha al-muslim fi dhalika ibra. Ilikuwa aula kwa yule maiti aliyoko juu ya khashaba, الخشبه التي يحمل عليه المسلم, ile khashaba ambayo yuhmal عليه المسلم, kama qala sha'ir wa kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmul. هذه الآلة الحدباء آلة خشبية التي يحمل عليها كل مسلم. الأصل أن تبقى ظاهرة مكشوفة ترى لأجل العبرة، لأجل أخذ العبر. لكن كما قالت فاطمة رضي الله تعالى عنها وأرضاها، استقبحت، إني أستقبح ما يصنع بالنساء. لماذا؟ لأن الأصل في المرأة الستر. فلذلك يا إخوان كما قال، وهذا هو الرأي الذي يميل إليه شيخ محمد بن صالح العثيمين رحمة الله تعالى عليه عندما سئل عن نعش المرأة هل يظهر أو يستر، فرجح ماذا؟ رجح الستر، رجح الستر. لما سئل الشيخ محمد بن صالح العثيمين kuhusu نعش mwanamke، هل السنة والأولى أن يظهر، يعني jeneza la mwanamke lidhihiri au lifunikwe ndio bora zaidi؟ فرجح الستر لأن الأصل في المرأة أن تستر حتى لا تظهر مفاصلها. فنفس الكلام هذا ينطبق كذلك في حال دفنها. Maneno haya haya kadhalika inakwenda mpaka katika kule kumzika. Fa in amkana satruha fahuwa aula. Ikiwezekana kumstiri mwanamke hata wakati wa dafn, usionekane mwili wake, zisionekane zile mafasil. Mwili wake hauwezi kuonekana kwa sababu umefunikwa na ile kafan. Lakini hapa tunazungumzia mafasilu almar'a. Mafasilu almar'a, wengine wanasema idham almar'a, yani almafasil, viungo vyake visionekane. Viungo vyake kadhalika ni aura, الصدر وكذا وكذا، هذه كلها مفاصل المرأة لا ينبغي أن تظهر. تمام يا أخي الكريم؟ فإن أمكن سترها فهو أولى. نعم. نعم يا أخي الكريم.
Wale Fatima alipotoa rai ya mwanamke kustiri, kuwa Rasulullah
كيف؟ ارفع صوت قليلا. كيف؟
wale Fatima alipotoa rai ya jeneza mwanamke.
Naam. Naam.
Kwa Rasulullah bado yuko hai ama
La, mat. Kana qad mat alayhi salatu wasalam. Naam. Mtume alikuwa shakufa hapo. Naam. هذا كان سنوات بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. طيب. نعم.
Sasa vile pengine ile mwanamke akienda kuzikwa, wale watu ambao si mahram zake, ambao si mahram zake, anaruhusiwa kumsogea karibu
Watu? La, kusongea karibu au kumzika.
yule ambaye kwa kuzika, au mwanamke kusogea karibu yule kwa
Naam. La, maharimuha. Maharimuha. Naam. Maharimuha. Zawjuha maharimuha. Laysa ajanib. Laysa rijalan ajanib. Naam. Naam, wewe ushauri tuwape watu wengine nafasi. Naam, tafadhali akhi karim. Swali la mwisho alafu tuendelee mbele ikhwan. Naam. Naam. Haya, alafu swali la mwisho hapa. Naam, tafadhali Umar.
huko mwisho
Wapi? Mwisho haya.
nasema
Kuna swali huko? Haya. Naam ya Umar, tafadhali.
nasema huyo
Ha?
mwanamume kushukisha chini ya nini yuko katika dhambi,
Mwanamume naam. Naam. Akishukisha chini ya nini? Chini ya Kaab.
yuko katika dhambi, hana bila kibri.
Bila ya kibri. Haya. Ndugu yetu al-akh Umar auliza swala zuri kidogo, huwa swali yani yastahiqu taammul. Anasema je, mwanamume sasa akishukisha nguo yake chini ya Kaab, chini ya vifundo vya miguu bila ya kibri, je yupata dhambi? Bila ya kibri je yupata dhambi? Maana swala la ndugu yetu hapa. Na swala hili amelitoa katika hii hadithi ambayo tumesoma sasa hivi, hadithi Abdullah ibn Umar, asluhu fi as-sahihain inda al-Bukhari wa Muslim. Asluhu, nikisema asluhu namaanisha aslu al-hadith, ile sehemu ya kwanza, biduni ziyadati kalami Ummi Salama, pamoja na maneno ya Ummu Salama. Maneno ya Ummu Salama غير موجوده في الصحيحين. جاءت يعني زيادة أم سلمة، كلام أم سلمة في سنن الترمذي وسنن النسائي ومسند أحمد بإسناد صحيح. لكن إليه kwanza من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة، هذا في الصحيحين. تمام؟ Sasa ndugu yetu huyu auliza, je sasa yule maana mtume hapa anasema khuyalaa kwa kuonesha kiburi, Allah subhanahu wa ta'ala hamtizami siku ya kiyama. Sasa ndugu yetu huyu auliza, sasa yule ambaye aiteremsha nguo yake yapo imeporomoka chini inaburuta, lakini si kwa kibri, je nayo huyo inakuwaje hukumu yake? Apata dhambi au hapati dhambi? Masala haya ikhwan ni masala imetokea khilaf ndani yake baina ulama. Sababu ya khilaf ni hii qaid, qaid hii ya khuyala, kama alivyofahamu vile ndugu yetu mlivyomsikia swali lake. Hii qaid ya khuyala, kwa sababu kuna qaid katika sheria, katika fi ilmu al-usul, qaid inapokuja inabeba maana mbili. Maana ya kwanza ya al-quyud ash-shar'iyya التي تاتي في النصوص، imma an yakuna qaydan muradan au qaydan ghayra murad. Qaid ikija katika nas, imma inamaanisha qaid ambayo ni murad. Maana ya qaid murad maana yake ni qaid ambayo inaongeza katika maana ya hukumu. Wal qaid ghayru al murad ni qaid ambayo haina hukumu, ni nyongeza tu lakini haina hukumu. Tamam? Tafafanua maneno haya. Asa Mtume alayhi wasallam aliposema mwenye kuburuta nguo yake kwa njia ya kiburi, hii sentence au hii ibara kwa njia ya kiburi imezidi kwa kufafanua peke yake au imezidi kwa kuwa inaongeza hukumu, ya kwamba kumaanisha kwamba mafhumu khalafa yake ni kwamba yule ambaye anaburuta nguo bila ya kiburi, hadha la ithma alayhi wala lauma alayhi wala tathriba alayhi. Sasa hapa nikatokea khilaf kwa hii qaid, ni qaid murad au qaid ghair murad. Kipote cha kwanza cha wanazuoni wa humul akthar, ambao ndio wengi, wakasema hadha qaid murad, hii qaid inabeba hukumu na Mtume alayhi wasalam ameikusudia hii qaid, bimaana ya kwamba Kumaanisha maneno haya ikhwan, maana ya kwamba khuyala, maana ya kwamba qaid murad bimaana la maana la. كيف لا معنى لا؟ Msije mkatatizika ikhwan, kidogo maneno ya kiusul. Wakisema wanazuoni qaid la maana lahu, maana yake ni kwamba ikiweko na isiweko ile hukumu iko pale pale. Niwape mfano mwingine. Mtume alayhi salatu wasalam katika jumla ya mambo ambayo min kabairi dhunub ameyataja Muislamu akiyafanya na kwenda motoni, alisema wa an taqtula waladak khashyata an yakula ma'ak. Miongoni mwa mambo kabairu dhunub, mambo makubwa ambayo yatakupeleka motoni, an taqtula waladak, ni kumua mtoto wako, khashyata an yakula ma'ak, kwa kuchelea ufukara, kwamba atakula na wewe atakutia ufukara. Sasa hii khashyata an yakula ma'ak qaid lahu maana au la, laysa lahu maana? Wanazuoni wanasema laysa lahu maana, bimaana ya kwamba ikiweko isiweko hukumu ya kumua mtoto ni ile ile kabira min kabairi dhunub. Umefahamu ya akhi karim? Haimaanishi mafhumu mukhalafa kwamba waweza kumua mtoto wako ikiwa huna hofu ya ufukara, waweza ukamua. Kwa mtu ukamua la mbali, mbona namuua? Mimi sichelewe ufukara, namuua kwa sababu zangu zingine, simtaki tu. Mangala hivi kila nikimwona namchukia, nampiga kisu. Na hadithi yasema khashyatan yakula ma'ak, mimi sikuchelewa ufukara. La, hadha qaid, wanasema la maana la. Tamam? Sasa ndio hii iliyokuja katika khuyala. Sasa sababu ya kutaja khuyala, Mtume alayhi salatu wasalam wanasema li'annahu kana huwa as-sa'id ash-sha'i' al-ghalib fi 'adati al-arab. Ile khuyala Mtume alayhi salatu wasalam anaitaja kwa ufafanuzi kuonesha kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa inafahamika wakati wa jahiliya zamani. Wengi katika watu waliokuwa kiburuta nguo zao ni kwa sababu ya kuonesha kiburi. Sasa Mtume alayhi salam akaiongeza hii qaid ili kuonesha, kufafanua maneno haya. Wengi katika watu walikuwa wakifanya hivyo kwa sababu ya kibri, lakini haimaanishi kwamba waweza kufanya bila ya kuonesha kibri. La, hukumu iko pale pale. Umefanya kwa kibri, hukufanya kwa kibri, hukumu ni hiyo hiyo moja. Wanasema ushahidi wa maneno haya, tumesema hii ndiyo kauli al-aktharun, wengi katika wanazuoni, qaul al-aktharin, wengi katika wanazuoni ikhwan, jamahiri al-ulama yamiluna ila hadha al-qaul, ya kwamba hii ndiyo kauli iliyosimama ya kisawa, kwamba bil khuyala wa bighairi al-khuyala hukmuhu wahid. Limadha wanasema hadha al-qaid la maana la. Ushahidi wa maneno haya inayotilia maneno haya mkazo, kama tulivyotaja kwamba hii ni qaid ambayo Mtume alayhi salam wanasema la maana lahu, haina maana, ni kama vile kusema katika ile hadith khashyatan yakula ma'ak. Kadhalika wanasema maneno haya yanatiliwa mkazo na hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam, ma asfala al-ka'baini fa fi an-nar, ma asfala al-ka'bain fa fi an-nar, nguo yoyote inayoshuka chini ya vifundo viwili vya miguu hiyo ni motoni. Sasa hapa hakuna khuyala. هذا في خيلاء؟ ما في خيلاء. طيب هذا الحديث ايش تصنع معه؟ فهمت يا اخي الكريم؟ هاي. Sasa hii ni kauli ya kwanza. Wale wengine baadhi ulama, taifa min ulama wakasema la, wakaja katika hii qaid wakasema hii hadithi ambayo ndani yake imekuja bil khuyala, wanasema ni hadith mutlaq. Tamam? Kwa hivyo maana yake maneno haya wanasema ile bil khuyala qaid aradahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo lahu maana. Lahu maana, maana yake ni kwamba ukichukua fahwa al-khitab katika ilmu ya usul, maana yake ni mafhum mukhalafa. Ukichukua mafhum mukhalafa, maana yake yule anayeburuta nguo yake bila khuyala, hadha la lawma alayhi wala tathrib alayhi. Lakini hadha al-qawl yakadu yakunu marjuhan. Yakadu yakunu marjuhan. فالقول الراجح أيها الإخوة، والقول الذي تطمئن إليه النفس وندين الله به، أن جر الثوب بالخيلاء وبالغير الخيلاء غير جائز، غير جائز. هذا هو القول الراجح والعلم عند الله. Kwa ikhwan, namna itakavyokuwa huna sababu ya kuburuta nguo. Mtume alayhi salatu wasalam ukitizama nusus nyingi amezitaja ndani yake akiwahimiza Waislamu kupandisha nguo zao, iwe ni kanzu, iwe ni suruali, iwe ni kikoi mwanamume. Hadha binisba lirajul.
بحديث النبي صلى الله عليه واله وسلم ما اسفل الكعبين ففي النار ومن جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله اليه يوم القيامه. تمام؟ نعم. Ile swali la upande huu Abdul Malik. Wewe ni swali. Naam. Ha? Adhan? Haya, baada al-adhan. Naam.
Sasa muombee.
Naam, ahsant. Ahsant, barakallahu fik.
Muombee, na labda wakati wa kuombea kama yaingia na wakati wowote waweza kuombewa au kuna wakati maalum na mtu maalum ama mtu yoyote.
Naam.
Sababu mara nyingi imamu labda anaweza kuambiwa kwamba kuna watu wagonjwa tuombee kwa msikiti ule, mfano
Naam. Naam. Ahsant. Ndugu yetu Abdul Malik auliza, je, katika hii hadith je inaweza kupatikana faida ya kwamba inafaa mtu kumwomba mtu Muislamu kumwomba mwenziwe amuombee dua? Amuombee dua. Je, inaweza kutoka hii faida katika hii hadith au la? Aljawab naam. Hii faida inatoka katika hii hadith kadhalik, kwamba inaweza au anaweza mtu kumwambia Muislamu mwenziwe amuombee dua. Na hii faida kwa sababu ina mafunzo mengi ndani yake au ina tafrihat au tafasil ndani yake, tumechelewesha kidogo kwa sababu kuna hadithi zingine zinakuja mbele inafafanua kadhia hii au masala haya kwa upana zaidi. Kwa hivyo tukaipeleka mbele masala haya. Lakini hadhi faida kadhalika mustanbata wa ma'khudha min hadha alhadith. Ya kwamba wanasema baadhi ulama fi hadha alhadith dalilun ala jawazi talabi almuslim ad-du'a min akhihi almuslim. Hadithi hii ni dalili ya kuonesha kwamba inajuzu, inafaa kwa Muislamu kumuomba Muislamu mwenziwe amuombe dua. Hadha jaiz. Jaiz la ghubara alayhi. Haina mushkil kabisa. Jaiz ya ikhwan. يجوز أن تطلب من أخيك المسلم أن يدعو لك؟ الجواب نعم يجوز. وقد تضافرت الأدلة على ذلك من الكتاب والسنة. تضافرت الأدلة على هذه المسألة مستفيضة من الكتاب والسنة. تمام؟ مستفيضة يعني كثيرة. Kwa hivyo يجوز أخي الكريم عبد الملك إنه أن يدعو المسلم لأخيه المسلم يجوز. Na هذا الحديث كذلك دليل على هذه المسألة. Ni dalili kwamba inajuz kwa sababu huyu bibi alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam kumwomba. Lakini wanazuoni wanaongeza masala hapa ndani yake. Wanasema la siyama in kana almas'ulu min ahli alkhairi wa salah. Hasa hasa akiwa yule anayeombwa aombe dua akiwa ni miongoni mwa watu wa khairi au watu wema. Taban dhahiruhu alkhair wa salah. Yani anaonekana fi dhahir annahu min ahli alkhair wa salah wa nakilu albawatin inda Allah au ila Allah. Nakilu albawatin ila Allah. Batin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin الظواهر نحكم بها. اذا هذه الفائده نعم وارده. واضح؟ نعم، انه يجوز للمسلم ان يطلب من اخيه المسلم ان يدعو. Kwa hivyo waweza kwenda kwa Muislamu ظاهره الخير وظاهره الصلاح وظاهره الاستقامه, ukamwambia niombe dua, niombe dua, imamu wa msikiti au mtu wako unayemjua au muislamu au mwenzio, jaiz. Hadha jaiz. Tukija katika masala mengine, tukitoka katika masala ya jawaz, tunakuja katika masala ya afdhalia. Na hii ndio tafsiri ambayo nilitaka kuipeleka mbele, inakuja katika nusus zinazokuja hadithi. Tukija katika masala ya afdhalia, ma huwa al-afdal an tad'u anta binafsik au an tas'ala ghayrak an yad'u lak? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi fi fatawa rajjaha anna al-afdal an yad'u al-muslimu li nafsihi, la tas'al ghayrak an yad'u lak. Sasa ukitaka kuangalia ipi ndio bora, bora ni wewe mwenyewe ujiombe. Usimwombe mtu, usimwambie mtu niombe dua bwana. Wewe mwenyewe jiombe. Kwani wewe una pingamizi gani na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akataja sababu zake nyingi za tarjih hadha alqawl Ibn Taymiyyah fi majmu' al-fatawa. Miongoni mwa adilla Sheikh al-Islam akasema ya kwamba ile dua yenyewe ni ibada ambayo wewe Muislamu ukiitikiwa pale pale, hukuitikiwa una thawabu. Sasa lesh tamna nafsaka thawab? Kwa nini ujinyime thawabu? Wewe ukikaa ukisema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar, tuthab ala hadha dua. Sasa ukimwambia Muislamu mwenzio niombe dua, wewe ushajikosesha thawabu.
Pamoja na sababu zingine. Kwa hivyo al-aula wal afdal an yad'u al-muslim li nafsihi, anta li nafsik, jiombe. Ma'i ya Abdul Malik. Tukija katika masala hal huwa jaiz au ghair jaiz, aljawab na'am jaiz, lakini ma huwa al-afdal an tad'u li nafsik. Sasa ile badala ile watu kuja hapa, imamu bana tulie dua, tulie nini, wewe mwenyewe hadha wal afdal, jiombe mwenyewe. Lakini yajuz kwenda kwa Muislamu kumwambia kuombee dua. Sasa kuna suwar zingine za dua taban hadhi ghair jaiza liannaha muhdatha, annaha muhdatha. Kwa mfano kuleta watu, kuleta watoto madrasa waje kuombea nyumbani, hadhi min muhdathat al-umur, hadhi bid'a. La yajtami'u an-nas li ad-du'a li fulan wala allan wala ballan, غير جائز في أي مكان. الاجتماع على الدعاء، يعني قصد الاجتماع على الدعاء. Jamaa tukutana pale fulani katika nyumba ya mtu fulani, tumtilieni fulani dua. Wengine wasema tumtilieni fulani fatiha. Tamam, hadi bid'a, hadi min muhdathat al-umur. Watu kwenda katika nyumba fulani au pale fulani kumwombea mtu, hadha ghair warid, هذا غير وارد، غير ثابت في احاديث النبي عليه الصلاه والسلام ولا من تعاليم السلف. Lakini الدعاء للمسلم جائز. Bali kuongeza nyingine, faida nyingine fi hadhi masala kama nilivyokuambia ni masala ambayo ni yani mufassala wa wasi'a, kwamba kuna masala nyingine ya dua ya kumwombea muislamu mwenzio, lakini ni bidhahiri alghaib, bidhahiri alghaib, wa hadhi min al-umuri almustahabba. Hii ni katika mambo ambayo ni mustahab kumwombea muislamu mwenzio bidhahiri alghaib. Bidhahiri alghaib maana yake ni kwamba yeye hajui, wewe umwombea, umwombea bila yeye kujua, umwombea bila yeye kujua. Akhika almuslim, bila yeye kujua. Kila ukikaa hivyo ukipata nafasi umwombea ndugu yako, ya Rab aslihu, ya Rab wafiqhu, ya Rab urzuqhu, ya Rab a'tihi kadha. Tamam, bidhahiri ghaib, bila yeye kujua. Usije ukamwona baada ya siku mbili tatu, usijali bana nakuombea bwana, usitie wasiwasi, nakuombea mimi kila nikiswali huwa nakutilia dua, usitie wasiwasi. La, hadha laysa bidhahiri alghaib. Dua bidhahiri alghaib min al-umur almustahabba au min almustahabbat. جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث حسن ثابت من أصحاب السنن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: yule muislamu alladhi yad'u li akhihi almuslim bi dhahri alghaib, man da'a li akhihi almuslim bi dhahri alghaib, kuna malaika pale ambaye ni muwakkal, ambaye ni muwakkal ala ra'si. Madha yaqul? Yaqulu walaka bimithli. Kila unachoomba kuna malaika ambaye aitikia dua yako akwambia walaka bimithli, ile unaomwombea ndugu yako Muislamu na wewe pia upate mfano wake. Kila unachomwombea ndugu yako Muislamu, ukimwombea ndugu yako Muislamu khairi na wewe upata khairi mfano wake. Ukimwombea Muislamu mwenzako, yani tawsi'a fi rizq, albaraka fi rizq, albaraka fi al-umr, al-amal as-salih, al-ilm an-nafi', anta laka bilmithl. Malaika kwambia anta laka bilmithl. هذا دعاء الملائكه يدعو لك عند الله عز وجل. دعاء الملائكه معروف يا اخوان، دعاء الملائكه معروف. نعم. هاي وقت umekwisha ya ikhwan. La swali la mwisho alafu tuingie katika iqama sala. Naam, tafadhal tafadhal barak. Ya mwisho, naam, tafadhal.
Ikiwa aksi mtu akuombea vibaya.
Akombea vibaya ili malaika aseme walaka bilmithl. Malaika waseme walaka bilmithl. Naam. Maana al-akh Barak amefahamu maneno haya, pengine labda kuna Muislamu ambaye ana utesi na Muislamu mwenziwe. Sasa aliposikia kwamba ukimwombea Muislamu na alafu na anapewa na yeye mara mbili bidhahiri alghaib, alafu muombee Muislamu mwenziwe kwa shari, la, aslan hadha min at-ta'addi fi ad-du'a, min at-ta'addi fi ad-du'a an ad-da'wa bil-ithm, ad-da'wa bil-ithm hadha ghair jaiz kama jaa an nabii sallallahu alayhi wasallam, kuomba mambo mabaya, mambo mabaya, mambo maovu kumwombea Muislamu mwenzio, la, illa in kana al-insan madhluman, akiwa Muislamu madhlum, hadi qadhiya ukhra. Lakini bila ya dhulma, hakupita dhulma alafu Muislamu aamue tu kumwapiza Muislamu mwenziwe au kumwombea shari, kumwombea mambo mabaya, hadha laysa min hadi nabii sallallahu alayhi wasallam wa laysa min sifati almuslim, si katika sifa za Muislamu wala si katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma kana nabii sallallahu alayhi wasallam yad'u biithmin au biqati'ati rahm, haombi Mtume alayhi salam, bali amekataza Dua ambayo ndani yake kuna qati'at rahim au dua ambayo ndani yake kuna ithm, kuna mambo machafu, mambo mabaya. Huwezi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusaidishie uende ukaibe. Wataka kuiba, kumwombea basi Allah Subhanahu wa Ta'ala nisaidishie, nipite mambo yangu yapite vizuri, mambo ya la. Hadha dua biithm. الدعاء بإثم وهو يعني من الأمور المنهي عنها, katika mambo ambayo Allah Mtume alayhi wasallam amekataza. Kadhalika kumwombea Muislamu mwenzio mambo mabaya, mambo maovu, na wanazuoni wanasema hadha min at-ta'addi fi du'a. Ta'addi fi du'a ni kukeuka mipaka katika dua. Ukaomba katika dua mambo ambayo hayafai kuomba. Ta'addi fi du'a. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbu المعتدين. المعتدين في الدعاء الله سبحانه وتعالى لا يحبهم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد في الدرس القادم إن شاء الله. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.